Mambo vipi wadau, shukrani kwa kuwa na sisi na kwa kuendelea kuchagua kilicho bora kabisa. Leo tena nimejiokea kuwaletea stori nyingine kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii stori inamhusu mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya 254. Tanasha Donna Oketch kwa mara nyingine tena ameweza kufunguka kuhusiana na skendo kubwa sana ambayo inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz. Of course, kama ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana maisha ya Diamond Platnumz na mahusiano yake, hii story wala kwako sio ngeni, iliwahi kutokea miezi kadhaa iliyopita. Wakati huo Tanasha Donna Oketch alikuwa kwenye penzi zito sana na Diamond Platnumz, na hii ilitokea kwenye uzinduzi wa EP ya kwake mrembo Tanasha Donna Oketch ambayo ilifanyika Nairobi, Kenya, na Tanasha Donna Oketch aliandaa event kubwa sana ambayo
ilibidi Diamond Platnumz pia awepo, lakini
unfortunately Diamond Platnumz hakuweza kuhudhuria, na aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepata emergency na atarudi Tanzania. Ilikuwa ni big story kwenye mitandao ya kijamii na story nyingi sana zilizuka, huku wengine wakisema Diamond Platnumz amemchiti Tanasha Donna Oketch na akafumaniwa na Tanasha, ndio maana akaamua kuondoka Kenya 254 na kuja Tanzania kwa excuse ya kusema kwamba kulikuwa na emergency. Lakini pia hata hivyo, stori zingine ziliendelea kusemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz waligombana sana na ndio maana wakaamua kupeana space hivi. Zilizuka mingi sana, lakini zote zilipita kwa sababu pia Tanasha Donna Oketch kwa kipindi hicho aligoma kabisa kufunguka kuhusiana na kipi hasa kilitokea kati yake yeye na mtu mzima Diamond Platnumz. Alichoweza kusema kulikuwa na emergency tu ambayo pia ilipelekea Diamond Platnumz kushindwa kuhudhuria katika event kubwa sana ambayo watu wengi walikuwa wanatamani sana wamuone Diamond Platnumz katika event hiyo, kwa sababu Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch walikuwa kwenye mahusiano na walitegemea Diamond Platnumz angemsupport Tanasha Donna Oketch katika kila kitu kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana, lakini hakuweza kufanya hivyo na kuwafanya watu wengi sana wazungumze vitu vingi sana kumhusu yeye, wengine wakisema ni selfish na vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa willing kufunguka kuhusiana na kile kilichotokea hasa kipindi kile, na amesema ilitokea kwamba Diamond Platnumz alitaka kulipwa pesa na Tanasha Donna Oketch ili kuwa pia kwenye event ya Tanasha Donna Oketch, na hivyo hakukuwa na maelewano mazuri kati ya management ya Tanasha Donna Oketch na ya mtu mzima Diamond Platnumz, na hii imewashangaza watu wengi sana kwa sababu wengi waliamini kwa sababu Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz walikuwa kwenye mahusiano, isingekuwa rahisi kwa Diamond Platnumz kuto kuhudhuria event yoyote ya Tanasha Donna Oketch alafu amlipe. Of course, maybe kwa sababu Tanasha mara nyingi tu amehudhuria event nyingi za mtu mzima Diamond Platnumz na hakuwahi kumtoza hata senti moja kwa ajili ya yeye kuwa pia kwenye hizo event. So kwa mara ya kwanza baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kutaka alipwe kiasi cha pesa cha kutosha tu na management ya Tanasha Donna Oketch, ndo hapo mambo yalipogoma na vitu vingi vikatokea. Hii imewashangaza watu wengi sana na wamezua minong'ono ya kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi wakimponda Diamond Platnumz kwa kuwa binafsi na kujali pesa kuliko kitu chochote kile. Of course tunafahamu pia siku chache tu zilizopita Tanasha Donna Oketch alifunguka tena siri nyingine ambayo inamhusu Diamond Platnumz na yeye, na alisema kweli wanawasiliana na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hatoi chochote kile kwa ajili ya mtoto Naseeb Junior, na amekuwa wanawasiliana tu, na akasema hahitaji msaada wote kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu anaweza kumhudumia Naseeb Junior kwa kila kitu bila kuteteleka, na anachokitaka tu ni Diamond Platnumz asidisapie kwenye maisha ya Naseeb Junior kwa sababu yeye amekuwa bila baba na hatopenda kijana wake akue bila kumjua baba yake. Vitu vimesemwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hivi vyote, na Tanasha Donna Oketch amefunguka mazito zaidi baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz alitaka alipwe pesa wakati wa kuperform kwenye Donatella EP ambayo ilifanyika mapema mwanzoni mwa mwaka huu na kufanya mambo mengi sana yatokea. Of course mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz yalikuwa na vitu vingi sana behind na vingi sana tulivisikia.
Enzi hizo Tanasha Donna Oketch yupo Tanzania akiishi na mtu mzima Diamond Platnumz. Of course tunakumbuka hata kwenye ile interview ya True Love Magazine, Tanasha Donna Oketch alijitahidi kwa namna moja ama nyingine kufunguka kuhusiana na kipi hasa kinaendelea kati yake na mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Yes, kitendo cha Diamond Platnumz kumdai pesa Tanasha Donna Oketch ili kuwa pia kwenye event ya kwake kimewadisappoint watu wengi sana, na wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema Diamond Platnumz ni very selfish na ndio maana anashindwa kudumu kwenye mahusiano mengi sana ambayo anakuwa ameingia, kwa sababu ni mtu ambaye anajiangalia yeye zaidi kuliko watu ambao anakuwa nao karibu. Na wengi wanasema Tanasha Donna Oketch pia aliexpect vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na ndio maana mahusiano yao yalishindwa kuwork out vizuri, kwa sababu yale matarajio aliyokuwa nayo na vile alivyovikuta kwa Diamond Platnumz vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini hata hivyo Tanasha Donna Oketch anasema pamoja na kwamba Diamond Platnumz alitaka kulipwa pesa, yeye na timu yake walikuwa willing kumlipa pesa aliyotaka Diamond Platnumz na walikuwa wanaendelea kulifanyia kazi swala hilo, japokuwa pia kuna kitu kingine kilitokea pale kati na kupelekea vitu vingi sana kutokea, na ndio maana pia Diamond Platnumz akashindwa kufanya ile show. So Tanasha Donna Oketch hajafunguka ni vitu gani hasa, lakini ndo hivyo vingi vilitokea na Tanasha ameamua kufunguka sehemu tu ya kile kilichotokea siku hiyo. So alifunguka ni kitu kidogo tu, lakini kimezua taharuki nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi sana walikuwa hawadhani kama pesa ingekuwa ni moja ya sababu ambazo zilimpelekea Diamond Platnumz kushindwa kuhudhuria kwenye event ya mrembo Tanasha Donna Oketch. Of course, Tanasha Donna Oketch kwa sasa anaonekana kufanya vizuri sana kwenye mziki wake na mashabiki wanaendelea kumpokea, na kwa haya ambayo yanaendelea, watu wengi sana wanasema Tanasha Donna Oketch alifanya vizuri sana kuondoka kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu kuendelea kukaa na Diamond Platnumz ni dhahiri na wazi kwamba kungemharibia sana na kungeendelea kumfanya awe chini ya kivuli cha mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Na hata hivyo wengine wanasema ndo maana hata kwenye kutoa wimbo wa Gere ambao ni wimbo wa kwake yeye Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz, vitu vingi sana vili happen, kwa sababu pia ilisemekana alitakiwa kumlipa Diamond Platnumz kitita kirefu cha pesa kama moja ya reason ya yeye kumshirikisha Diamond Platnumz, lakini ikasemekana Tanasha Donna Oketch hakuwa na kiasi hicho ambacho Diamond Platnumz alikitaka alipwe. Ndio maana pia ngoma hiyo ya Tanasha Donna Oketch ilikuwa posted kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Of course vitu hivi vingi ambavyo vimeendelea kusemwa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanakuwa wanasema kwamba hizo zote zimekuwa ni influence za mama mzazi wa kwake Diamond Platnumz, ambaye mara zote amekuwa akimprotect Diamond Platnumz. Pendi kabisa kuona kijana wake anaibiwa na mwanamke yeyote yule. Yes, of course watu wengi wanasema kwamba kama Mama Dangote ataendelea kuwa kwenye picha ama kuendelea kuinterfere mahusiano ya Diamond Platnumz, basi ni dhahiri na wazi kwamba itamchukua muda mrefu sana Diamond Platnumz before hajaingia kwenye mahusiano moja kwa moja, yani ya kufikia ndoa kama hizo. Kwa upande wa Tanasha Donna Oketch anasema yeye yupo okay na kila kitu kilichotokea kwenye maisha yake na hana regret zozote, kwa sababu kila kitu hutokea kwa sababu na kukosea ndo kujifunza, na anaamini ana vitu vingi sana vizuri hapo mbeleni ambavyo atavifanya kwa ajili yake na kwa ajili ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport from day one mpaka hivi sasa. Kiufupi, Tanasha Donna Oketch kafunguka vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kupata majibu ya hivyo vitu kwa muda mrefu sana, lakini kwa hivi sasa taratibu vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu vinaanza kujiweka wazi direct na kuanza kuzua stori nyingi mpya kumhusu Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.